ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mimi kwa jina naitwa Bernard Wegoro, katibu mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbugani kata ya Mbugani jiji la Mwanza. Ndugu mheshimiwa mtangazaji, nataka niseme tu kabisa kwamba diwani alikuwa amefanya ziara katika mitaa yake sita ambayo ni mitaa sita, lakini alianzia katika mtaa Mbugani kwa ajili ya kuelezea alichokifanya katika kata yote ya Mbugani. Mimi najua tu diwani amefanya mengi. Kwanza amejenga hospitali ambayo iko katika maeneo ya Mabatini, lakini pia amejenga maeneo ya vinjia nyingi tu katika kata yetu ya Mbugani. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea pia alileta pesa katika mtaa Mbugani kwa ajili ya kuendeleza barabara kutoka chini hadi milimani. Mheshimiwa tu diwani ni kwamba tu alitoa pesa yake tukaleta mchanga, kokoto na baadhi ya vitu vingine, lakini mafundi pia aliendelea kufanya kazi ya ujenzi. Kwa hiyo makusudi yake ni kuhakikisha kabisa kwamba barabara inapanda kutoka chini hadi sehemu za milimani kupunguzia wananchi wake katika wakae katika mikono salama. Mwenyekiti mtangazaji, mimi nimefanya tu mambo mengi. Kwanza kabisa ambacho nimefanya na hakikisha kabisa kwamba watu wako wanakaa kwa amani na utulivu. Lakini la pili pia nimetengeneza ofisi ya serikali ya mtaa bila kubuguzi wananchi. Mheshimiwa, mimi nataka niseme tu mtangazaji kwamba kuna soko kuu hapa, vijana kunapokucha wanaweza kufanya biashara katika eneo la soko kuu, wengine wanauza mifuko na biashara nyingine. Kwa hali kabisa ya hali halisi, ina maana kwamba katika mtaa wetu uhalifu umepungua. Ndugu mtangazaji, tu ni kwamba mimi si tuliunda kamati za kila kamati tuliziunda. Kwa hiyo kuna kamati hapa ambayo inatembelea kila nyumba kuhakikisha kila mmoja ana chombo cha kuwekea takataka. Hapana, nikisha jana nachukua napeleka kwenye dawa kwa sababu dapo liwapo karibu. Mimi malengo yangu tu nasema tangazia wananchi wangu kabisa kwamba kazi naipiga vizuri mheshimiwa, lakini pia kina mama hawa nimewawezesha kupata mikopo na shughuli zingine. Kwa hiyo mimi niombe kabisa kwamba niombee nifike salama, niweze kugombea, niweze kushinda kwa kishindo. Ndugu mheshimiwa, kwa kweli sisi ila TASAF inakuja kwa utaratibu. Kila mlengo wa pesa inaenda kwa mlengo aliyokusudiwa kupata hiyo pesa. Pesa haiendi tofauti na mlengo. Mtangazaji, nataka niseme kitu kimoja tu kabisa kwamba kwanza kuna simu ambayo imekuja kutoka makao makuu ya TASAF. Ina maana kama kuna mlengwa anapata matatizo apige simu kwenda TASAF moja kwa moja kuulizia ni kwa nini apate pesa yake. Au pia kuna shirika ambalo ni jiji ambao kidogo ni wasimamizi wa TASAF. Kwa hali hiyo inapokuwa nimejitokea swala kama hilo, waka natuma kwenda kwenye ofisi ya TASAF kuja kuulizia ili waweze kupata haki yake ya misingi. Mimi naambia tu kabisa kama tushikamane tu wamoja, tupendane ili kazi iweze kuendelea, tufike 2024 25, masuala mengine yaweze.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.